Yes, ni harakati za kuja kurejesha fomu ya urais hapa Jangwani, makao makuu ya Young Africans, ambapo tunamwona kiongozi Fredrick Mwakalebela akiongoza kabisa usukani huu wa kurejesha fomu ya kiti cha urais. Kuna nini hapa zaidi? Tunatamani kukijua, basi tutakijua muda si mrefu. Fredrick Mwakalebela mtu mkubwa akiongoza kikosi cha kwenda kurejesha fomu, ambapo ilitakiwa aje Engineer Hersi Said, lakini kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake amekuja Fredrick Mwakalebela kama mpambe ama mwakilishi wa Engineer Hersi Said katika nafasi hii ya kugombea kiti cha urais wa Yanga. Fomu hiyo hapo inaonyesha ipo juu. Mwakalebela anakwenda kurejesha fomu hii ya Engineer Hersi Said, nasi tunakwenda kuona kipi ambacho kinaendelea hapa Jangwani. Nyimbo ikiwa ndo yeye, ndo yeye, ndo yeye nani? Wacha tukaone kipi kitafanyika hapa, tuone ndani mpaka ndani. Twende mwanamichezo, tukupeleke hapa Jangwani. Tunakwenda kwenye press room kushuhudia
Waandishi, tuandishi, tuandishi. Waandishi, waandishi.
kile ambacho kinaendelea hapa. Fredrick Mwakalebela akiruhusiwa kukaa kwenye meza kubwa hapa ya hii press room ya Yanga, na fomu ambayo amekuja nayo italetwa hivi punde hapa, nasi tunatamani kupata mawili machache, mawili matatu na kusikiliza kile ambacho anakwenda kukiongea Fredrick Mwakalebela. Mwanamichezo, kumbuka tu kwamba ni mchakato wa kwenda kuwania kiti cha urais, vikiwa vitu vingi vinaendelea hapa, nasi tunapata nafasi ya kukukutanisha na kumkusikilizisha kile ambacho anakwenda kukiongea Fredrick Mwakalebela. Karibu tumsikilize.
Tayari eh? Sasa namkabidhi mzee. Asante sana. Kazi kwako.
Msumi kaa. Wewe unapiga maneno na mimi napiga maneno kama tumemaliza. Tunakwenda kupeleka rasmi fomu zetu. Mimi sasa nitatoa hiyo nyimbo ya mwanzo tunaingia mpaka hapa. Anza basi. Anza.
Ndugu waandishi, nadhani tutafanya tukutane hapa linafahamika, na si lingine
Kwani hakuna funguo pale? Funga.
kubwa. Tumekutana hapa leo katika kutekeleza matakwa ya katiba yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hii ni fomu moja ya ugombea wa nafasi ya urais wa klabu yetu ya Yanga. Kwa maana hiyo basi mimi nimemwakilisha kwa sababu yeye mwenyewe amesafiri, yuko nje ya nchi kikazi, akaniambia basi mzee Msumi, naomba wewe unifikishie fomu yangu kwa wahusika. Kwa maana hiyo mimi nitaichukua hii nitaipeleka kwa mwenye dhamana anapokea hizi fomu za klabu. Lakini kumwakilisha kwangu engineer sio kuna maana kwamba wanachama wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki anaogizi kizi vigezo vya katiba yetu. Maana sifa ya kwanza mwanachama anakuwa na sifa ya kupiga kura na za kugombea. Najua na kuna wengine pia watajitokeza ili jahazi letu liende mbele. Yaani mimi singekuwa sina mengi zaidi, kwa ufupi ni hayo nitaka kuwafahamisha.
Jamani, habari za saizi. Kwa ambao mnanifahamu, naitwa Fredrick Mwakalebela, ambao ni mwenyekiti makamu wa klabu yetu pendwa ya Young Africans. Na kama mnafahamu, sasa hivi tuko kwenye mchakato mzima wa kuelekea kwenye uchaguzi, watu kuchukua na kurudisha fomu. Kwa kifupi niseme kwamba mimi dhamira yangu haikuwa ya kuweza kuchukua fomu katika msimu huu. Na kwa nini nasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu tumeona jinsi tulivyoipokea Yanga katika kipindi kigumu, na tumefika na Yanga katika kipindi hiki cha neema ambapo tunategemea kupokea makombe matatu kuwanyang'anya wapinzani wetu. Hatuwezi kusema kwamba sisi kama uongozi tumefikia pale peke yetu. Kuna watu waliokuwa nyuma wakitusaidia kutufikisha pale, tukisaidiana nao. Tuliacha milango iwe wazi, tufanye nao kazi, na matunda wanayanga wote wanayaona. Kwa hiyo mimi leo hii nimekuja hapa kwanza kuaga rasmi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans kwamba sitagombea, lakini pili kikubwa, hatukuwezi kwamba Yanga tuwache kama watoto yatima. Ndio maana leo nimekuja kuunga mkono jitihada zote za Engineer Hersi Said kugombea nafasi ya urais wa klabu yetu ya Young Africans. Wote mnatambua, especially nyinyi waandishi wa habari, ni lini umewahi kuona Yanga inacheza engineer hayupo? Ni lini mmeona Yanga ikitembeza bakuli? Ni lini mmeona Yanga ikifanya usajili mbovu? Kwa ndio maana sasa kuna watu ambao wamekuwa wakitusaidia. Mmojawapo ya key person, yani mmojawapo ya watu muhimu katika kuhakikisha kwamba Yanga imefika hapo, basi Engineer Said Hersi kama hutamtaja utakuwa unamkosea haki. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wanachama wote wa Yanga ambao wanapata nafasi ya kupiga kura, basi nafasi yao ya kuweza kumpa mgombea huyu kura ya kuweza kuiongoza klabu yetu. Ni kijana, ni msomi na ana uwezo, na tumeuona kwa macho, hatutakiwi mtu atuambie. Wote ni mashahidi kwamba wameona na wanafahamu fika kabisa kwamba ana mchango mkubwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote kwa maana ya washabiki, wapenzi na wanachama wetu kwa kutuunga mkono katika kipindi hiki mpaka tumefikia hatua hii, na tuseme kwamba ipo siku tunaendelea kuitumikia Yanga kwa namna nyingine, sio kwamba kuondoka katika uongozi basi ndio basi na kuitumikia Yanga. Kuna nafasi mbalimbali za kufanya kazi na Young Africa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya klabu ya Young Africa. Lakini kwenye swala hili la uchaguzi ambao tunalizungumzia leo, basi mgombea wetu ambaye amerudisha fomu ya leo, mimi kama mwenyekiti ninamuunga mkono kwa 100% kwamba ataisogeza Yanga hapa tulipofika naye, atatusogeza kwingine ambako wana Yanga wangependa kufika. Kwa maneno hayo nawashukuruni sana.
Sasa mzee anakwenda kukabidhi fomu.
Anaopelekwa kwa mlengwa.
Yes, mwanamichezo, kinachofuata hapa ni kwenda kukabidhi fomu ambaye amepewa fomu imekabidhiwa na Fredrick Mwakalebela na sasa inakwenda mahala rasmi ambapo inahitajika kufika huko. Mpenja TV tupo nayo, tunakusogezea kile ambacho kinajiri hapa mpaka ofisini inapokwenda kupelekwa fomu hii kwa mlengo. Imesemekana kwamba ni haki ya kila mwana Yanga, kila mwanachama wa Yanga ana haki hii ya kufanya hiki ambacho amekifanya. Sio support hii kwa Engineer Hersi pekee, bali yoyote yule ambaye ana vigezo vya kugombea nafasi ya urais anaruhusiwa na anakaribishwa hapa. Hivi ndivyo ambavyo vimezungumzwa sana kwenye mkutano mfupi na waandishi wa habari hapa Jangwani, Dar es Salaam. Basi twende ndani tukaone kipi hasa kinajiri huko. Nani atakuja kuwa rais wa Yanga jamani? Nani? Nani? Ama ndo Engineer Hersi ambaye anatajwa na halaiki ya watu wengi na kuja kufanya hiki ambacho anakifanya kumsupport engineer. Mpaka makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela amemuunga mkono. Je, kipi hasa kitakachotokea? Wacha tusikie mafupi ambayo atatuambia.
Hapa mwingine huko. Tayari.
Na wana Yanga
Kabidhi mzee Msumi. Ndio mnakabidhi.
Hiyo ni fomu ya Engineer Hersi ambayo ya kugombea urais imekabidhiwa na imefika.
Yes.
Umeshuhudia hapo fomu zikikabidhiwa na saini ndio inahitajika hapo kidogo mambo yaweze kukaa sawa. Fomu ina picha kabisa za Engineer Hersi Said ikiwa inasomeka kwamba Hersi Ali Said. Fomu hii ya kugombea nafasi ya urais, fomu ya kuomba uongozi ikisomeka hivyo, na hapa ndipo ambapo inakwenda kukabidhiwa. Mzee Msumi akienda kukabidhi mahala husika ambapo fomu hii inakabidhiwa. Yes. Yes, kutia saini ndio kitu ambacho kinafuata hivi sasa. Mzee Msumi naye akiweka saini yake hapo kumaanisha kwamba nimeileta hii.
Kwa jina naitwa Mohamed Msumi.
Amejitaja Mohamed Msumi, amejitambulisha tena hapa, amekuja kukabidhi fomu hii.
Yeye anapokea.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.